Ile siku nilikuwa na explain kuhusu mganga, maana najua tunamaanisha. Mganga amesha verify. Ah, huyo atatuma, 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 atatuma. Oh, atatuma, atatuma. Unafanya kazi, atatuma. Most of gifters wanafanya double shift ile Rayo na gurumi hapa. Na haigurumi kwa sababu yao. Only loyal gifters. The rest ni kulazimishwa. Sawa sawa. The rest ni kulazimishwa. Kwa hivyo mimi sina vita na mtu, lakini when you are draining your gifters, check on them. Check on them. Somebody called me the other day. Check on Snow White. Kwa sababu gani? Snow White alitumia pesa ya wazazi wote, kila kitu yote kufurahisha hao mama. Wakishakula wanakuacha hapo. Wakishakula wanakuacha hapo. Sawa. Kwa hivyo tafadhali, Nyakwar Janeko, Zaka Pela ameshakufa. Ombi langu ya mwisho, chukua bwana, rudisha kwa mganga. Alikuwa mechanic mzuri sana, very good mechanic pale Jogoo Road. Chukua bwana sasa, rudisha kwa mganga, afufue bwana, enda kuishi na watoto vizuri, sawa? Eh. Zaka Pela ameshakufa huo. Sasa chukua bwana, rudisha kwa mganga, ambia mganga sasa fufua yeye, fufua yeye aanze kuishi kama bwana. Eh. Tumeelewana? Na huyu jamaa alikuwa anatandika umama. Hey. Lakini anyway, ama hata ana deserve kurogwa. Alikuwa anatandika umama. Hey. Hey. Huyu mtu sio rahisi hivi mnafikiria? Alikuwa anatandika nao kwa apartment. Bro. So tafadhali naenda penye ulienda kumroga, rudisha bwana sasa. Nyakwar Zaka Pela amekufa. Sawa? Eh.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Some of these gifters wengine wanafanya double shift. Ndio muone leo hapa TikTok. Wengine wanafanya hata kazi 3 days hawajarudi kwa nyumba. Ndio uone hapa live hapa TikTok. Some of these gifters, some of them are working double shifts. Ndio uone hata live hapa TikTok. Hawakuli za bure kama hii TikTok asizi. Hawakai kwa waganga ati wewe mganga nipe pesa nitumie Nyakwar. Hawakai kwa waganga ati mganga nipe pesa nitumie Jani. Some of these gifters wanafanya mpaka double shift. Sawa sawa. Nikamuuliza, wewe unaenda kuroga mpaka mtu kwa mganga akutumie layo, amhurumii huyo mtu, ahurumii mtu unaenda kuroga. Nikawasha moto tena. Hiyo mwezi siku lalanga. Nikapigwa vita, nikapigwa vita, nikapigwa vita. Siku moja mimi leo nafunguka, hakuna penye mtanipeleka. Nafunguka yote. Siku moja nikiwa katika pilika pilika zangu, after immediately wameenda kwa waganga. Nataka kufunguka, sawa? After immediately wametoka kwa waganga. I used to stay there next to her still. Ati bwana Nyakwar amekufa. Ati amepata ajali mbaya, amekufa. Sister Nyakwar Janeko akanipigia. Anaishi hapo Kayole next to kwao by the way, hapo Nyamavila. Sijui wana relate aje, ati nyathenya min min gi. Kolo ni aje poa kuja. Nikaenda vizuri, mimi nikaenda tu kusikia. Kaniambia Kolo, Boni anaumia Mombasa. Anaitwa Boni. Boni anaumia Mombasa na Nyakwar ako TikTok analewa tu. Mimi Omondi FM nikakuja TikTok nikasema Kolo, guys, kama mnakumbuka guys, if you guys remember me I talk facts. Nikakuja nikasema TikTokers, bwana Nyakwar alipata ajali Mombasa na Nyakwar anataka kumtupa. Nyakwar wanted to kill that person. Hakuaga dunia. Sawa? Uganguzi ilifanywa aage dunia amuondoke ili akae single TikTok. Unfortunately huyu mtu hakuaga dunia. Nyakwar akamdump Mombasa. Mimi ndo nilikuja TikTok hapa kusema kwamba Nyakwar amedump bwana Mombasa. Sasa ile aibu na Amal alienda akaconfirm yenyewe bwana ya Nyakwar amevunjika vunjika Mombasa na Nyakwar kwa TikTok juu Nyakwar mtaki. Nyakwar anacheza single on TikTok. Si mimi ndo nilifanya. Akatoka Nairobi, alitoka Nairobi on Thursday that night. Akaenda mpaka Mombasa ku collect the remains of the husband after accident. Si alienda akaleta hapo kwake. So one day nikauliza Nyakwar tu, mimi sikupangi. Kwa live yake tumejua mimi ni mchokozi. Nikamchokoza nikamuuliza Nyakwar, "So you wanted to kill your husband for Zakapela? Ama for which man? Because I don't even understand why you mtu akuzalishe watoto tano, watoto nne I think. 1 2 3 4, watoto nne. The first born is in form 3 as we speak. Harris. Hawa watoto wote na venye wanafanana na baba yao, alafu kuja ukane baba ya watoto kwa kamera. Hata wewe umeficha, mnakumbuka? Hata wewe umeficha bibi. Hata wewe umeficha bibi. Nikamwambia Liz napiga naye content kila siku hapa. I used to, yes, mnakumbuka ile account ilipotea. We used to dance with Liz is my video. Sawa. Nikanyamazanga. Nikanyamaza tu. Nikanyamaza, nikanyamaza, siku ingine nikampata analia kwa live. Mimi naye umejua mimi naye lazima niseme. Nikampata analia kwa live, nikamuuliza Nyakwar, unalia nini kwa live mama mkubwa hivi? Ati yo, mamangu ni mgonjwa. Sijui mamake ako na pressure. Mamake ni mgonjwa. Ile wiki yenye Jennifer alichangia mamake ugonjwa tu kwa tunajua hiyo wiki. The next week Nyakwar alikuwa analia. Kama mnakumbuka vizuri sana. Nikamwambia Nyakwar, at your age unalia ati mama yako ni mgonjwa kwa kamera. Mama yako ni mgonjwa. Mama yako ni mgonjwa. Mama yako ni mgonjwa. Akalia hapo akina Chiri kama kawaida wamewekwa kwa nyungu. Kwanza kama kuna mtu amesoteshwa na Nyakwar Janeko ni Chiri na Snow White. Kama kuna watu wamepeleka Snow White depression ni Nyakwar Janeko. That one now I have to confirm here. Sawa. Kama kuna mtu amepeleka Nyakwar, amepeleka Snow White kwa depression is Nyakwar Janeko. Walisotesha huyo mwanamke completely. Hata aka kachiri kuna kangine kanafitanga mpaka sijui Chiri, sijui geti, sijui geti, sijui kiango hizo. Puh. Wote waliisha kitambo. Chiri akituma lion mniite umbwa anywhere. Walimaliza kitambo au wanawake. Unaona wale wanawake wenye wanakaribia wanapigiwa yani babes, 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 tuko tushatoka babes, tushatoka babes, kwa hii namba, kwa hii namba, walisotesha hao wanawake fu. Siwadanganye. Just take a look. Wale wanawake walikuwa wale gifter walikuwa wamekaribia kina Nyakwar na sitaki kutaja Jennifer in this thing, but you cannot mention Nyakwar on TikTok without Jennifer. Sawa. So Jennifer, you will receive stray bullets only for this life. Sawa. You will receive stray bullets in this life, Jennifer, only for the purpose of Nyakwar. That one I have to explain to you. Hawezi yani. So siku moja Snow White akanipiga akaniambia, "Collo, I'm running into depression." Kamuuliza how, she was crying on video call. Akanitolea pesa yenye ametuma kwa namba ya Nyakwar, nikastuka. Nikamuuliza, "Is this your mother? Is this your..." Ati mimi sijui nilikuwa natuma aje. Nikamwambia, wewe ukiisha hapa, hao ndio watakuja kukuchekelea. Nani alikuja kutusi Snow White TikTok ati amesota? Nani? Andika hapo chini. Chai ya nani tulikunywa December 2024 ya Snow White? Nani alifungua live? Nani alifungua live? Nyakwar Janeko. Nyakwar Janeko. Nikamuuliza, huyu Snow White mumemsotesha mkamaliza hivi, mnakuja kupigana naye kwa kamera kwa nini? Hawaku make peace. Hawaku make peace. Walijaribu kumuita babe, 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 walimaliza. Angalia Chiri, ule ndio geti, sijui geti kiango, sijui Snow, waliwaliza wanawake. Fuh. They are on yani constant calls za babe, nini 5000, babe 7000, babe nauza nguo nibaie, nibaie, nibaie kila siku. Walimaliza wanawake kwa ground. Hiyo naye lazima niombe ukweli. Sawa, walimaliza hawa wanawake wakakuwa useless. Useless. No White siku hizi analianga tu kwa live yake. Wakakuwa useless. Hawakuhurumia mtu yote, hawahurumiangi mtu yoyote. Akina Davinski walikuja hapo wakiwa gift kubwa kubwa. Wako wapi? Akina Davinski used to be Davinski. Where are they? Walisoteshwa. Fu. Yote, yote, yote. Kama safari ni ya kwenda Kisumu, flight, flight, flight. Wakati alafu wakishapanda kwa ndege, amenitendea wema huyu Yesu, amenitendea wema, mimi nashukuru. Unashindwa.
Shindwa. Shida inaweza kuwa ni nini? Walimaliza yote. Yote. Aya, tuendelee tu. Sasa one of these days, one of these fine days, one of these, sasa this year, okay? This year kukakuwa na chai ya Spirit. There's a notorious lady called Spirit somewhere. Kaleta chai TikTok. Nyakwar alinitusi venye narudi Kayole, sina maisha, sina anything. Sawa sawa. Nikakuja kwa comment section yake kama kawaida. Nikamuuliza swali, nikamuuliza Nyakwar, ulitoa bwana kwa nyungu? Hey. Nikafanya makosa kuuliza kama alitoa bwana yake kwa nyungu. Alinitukana. Nikamwambia nataka kutuma media Salenya TV iende host Boni imu interview, nitawalipa. He. Nilisema hivyo. Alienda akapiga nduru venye nataka kumtumia wezi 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 sijui nini. December last year when my mother was sick. December, you see? When my mother was sick, December. Nyakwar alisema nini ikabaki? Alisema nini ikabaki? Alisema nini ikabaki? Alisema nini ikabaki? Sawa sawa? Hakuna. Haya. Kolo Steve amekuita chokora. Steve Nice Hannah Benta amekula pesa zake zote. Steve Nice is going to depression. Hiyo ndio kitu TikTokers wanajua. Steve Nice is running into depression. Hana amekamua yote. I've been talking to Hannah Benta. Hannah Benta amekamua pesa Steve Nice yote. So Steve Nice, I don't expect him to say anything nice. Steve Nice pesa zake zote zimekamuliwa. Okay? Oxidizer, how are you doing? So wachani na Steve Nice. Steve Nice pesa zake zote sa. Yeah. Sasa tuendelee. Sasa yesterday Nyakwar alikuja kunitukana. Mimi siwezi pigana na Nyakwar Janeko. Nataka Nyakwar Janeko uende kwa maganga aliroga bwana yako anakaa zuzu kwa nyumba, awache kukaa zuzu. Zaka Pela ameshakufa. So ombi langu kwa Nyakwar ni moja tu. Ombi langu kwa Nyakwar Janeko ni enda utoe bwana kwa chupa sasa. Zaka Pela ameshaaga dunia. Sawa, hii. Zaka Pela ndio ilifanya ukapiga huyo bwana kidogo muue hata, because the ukweli ilikuwa ni Nyakwar walielewana Zaka Pela adivorce ule mwanamke. There is a reason why bibi ya Zaka hataki kuja kwa kamera. Nyakwar alikuwa na pressure Zaka Pela to divorce bibi yake because Nyakwar alishafanya bwana yake akakuwa chokora. Sawa? Alishafanya bwana yake akakuwa chokora. So she wanted to divorce Zack, to divorce ule mwanamke. These are facts. These are facts. Sasa because bwana yake ashakuwa chokora, Zack akaaga dunia. Mungu naye ni nani? Zack akaaga dunia. Sasa naanza kushindwa. Hapa itaanza aje? Utarudi kwa bwana yenye ulipeleka kwa chupa, utatafuta. That is why juzi hapa, juzi tu hapa, sawa, juzi hapa kuna mwanaume alikuja kwa kamera, mwana mwingine hapo mwenye ni mtu mkubwa kabisa, ako kwa gari, sawa sawa. Juzi hapa kama mlikuwa kwa live Nyakwar, kuna mwanaume mwingine mkubwa hivi mhuge alikujanga kwa kamera Nyakwar akaanza kusema, "Hey, don't touch my babes, usiguze mtu wangu, don't touch my sijui my babe." Juzi hapa kama mnakumbuka, sawa, juzi hapa kama mnakumbuka, if you guys walikuwa kwa hiyo live, si mlikumbuka a very dark skinned guys, okay? Mimi naye na nani, mimi nika comment, unataka kuua huyu pia. Mimi umeja, mimi naye ni mchokozi. Mimi nikaenda kumwandikia hapo, unataka kuroga huyu tena akufe. Akawaka moto. Juu lazima nimchokoze. Nilimuuliza tu, unataka kuua huyu pia? Kumbe nilifanya makosa kumuuliza hiyo swali. Akaniwakia moto. Ile siku yenye alikuwa ananitukana, Eti no, alikuwa anatukana Liz. Sawa sawa. Sasa haikuishia hapo. Sawa. Saa hii Zaka Pela kwa mochari. Nikakuja ku advise Nyakwar. Ile siku nilikuwa napeana advice. Nikamwambia Nyakwar, wewe ni bibi ya mtu. Huwezi beba kilio ya mwanamke mwingine ulie kwako. You are married. Stop. Wacha kulilia. According to the Luo traditional taboos or statutes, hauwezi beba kilio cha mwanamke mwingine kwako. Sawa, nilimwambia mimi sidanganyangi. Mimi si hiyo siku ni siku nimekasirika. Nikamwambia Nyakwar, Zaka Pela ako na bibi. Wewe unabeba kilio ya bibi yake kwa nini? Hata kama ni mchango unataka. Kilio iliishanga wapi? Wakati Solo alileta pay bill. Amwailia tena? Ha? Kabla ya pay bill si ulikuwa unaona venye mambo ilikuwa inaliliwa pale. The day Solo alitanga pay bill, Nyakwar aliwacha kulia. Siku Solo alitanga pay bill TikTok, Nyakwar aliwachanga kulia. Hapo ndio maneno yake na mjane iliisha. Kilio ilikuwa ni watu wamuonea huruma. Sawa sawa. Watu wamuonee huruma, oh, Nyakwar amepoteza close friend. Gift umeenda kuroga kutumia pesa. Unasikia uchungu other than the family. Huh? Nauliza tu guys, this is a very we are having a conversation. Ndio maana sigombani na mtu because I'm not in the mood ya kugombana. Boscan bana. Boscan, Boscan, Boscan. Aya, wacha nidanganye Boscan tuko tunachamba mtu. So tumsifu Yesu Kristo. Kila siku milele na milele.
Omondi, Amen. Unaomba? Amen.
Nilikuwa naombea watu.
Continue. Na mimi nipate upako kidogo.
Uko aje? How are you doing? So guys, tumeelewana, wacha tuendelee Boscan. Maybe anaweza sikia part of the story. Sasa hizo ndio vita yangu na Nyakwar imekujanga hivyo kila siku systematically, mmeelewa venye inakujanga. Sawa? Nikimguzisha kwa ukweli kidogo lazima rant. So anagojanga hata saa hii guys, hata saa hii msichana yote either Gulf ama Kenya akuja aseme Boscan, niko na chai ya Kolo Kolo, maybe ameniibia ama nimetumia Kolo 1000 but wrong number. The first person kurukia hiyo story atakuwa ni nani? Nyakwar Janeko. Hata mtu aseme Boscan, niko na uchi ya Kolo, hata kama hajatumia Boscan, Nyakwar will be the first person kurukia hiyo story. She has been waiting for anything touching on me. Yesterday nilikuwanga live kwa Evans na Boscan. Then my father called me that he's not feeling well na akona difficulties in breathing. My moods change spontaneously mpaka kwa jawa yote. I went to Prince Indah without talking even to my wife, she's here. Nambebanga along kwa his event. I never talked to anybody. Evans can confirm. Nilipiga simu mingi sana kwa Evans mpaka nilisikia nimechoka. Sawa sawa, nilichoka tu na maisha. I'm like, guys, there are family issues. Okay? Back home we are so many but there are also issues there. Kila familia. So I was trying to question them, why now, why now, why me, why what? So hiyo back and forth iliniuma sana. So nilikaa chini nikapoteza moral. Evans can tell you, nilipoteza moral, nilifanya nini, hakuna, nilikuwa tu hapo. Ile furaha nilikuwa nayo kwa Boscan iliisha on the spot. Iliisha tu on the spot, on the spot hivyo tu. Sasa Nyakwar naye ni nani? Oh, Kolo anadanganya mzazi wake sio mgonjwa. Nyakwar Janeko. Mlikuja kuibia watu TikTokers juzi hapa ati mama zenyu ni wagonjwa. Mlichangiwa. Umesikia nikitisha mchango? Umesikia samu ya Kolo mchango for mimi niliambia mama yangu. Mathe, siku zako za kuaga ikifika aga dunia. Hii mchango ya TikTok siwezi fanya. Ni mchango itakupeleka kwa hiyo kifo. Ni pesa utapewa bila roho nzuri. Ni pesa utapewa na maombi la hata heri ukufe. Ni pesa utapewa la utatukanwa nayo milele na milele. Ni pesa utapeanwa lakini utatukanwa nayo hata utasema hili singepona. I was telling my mother, mimi naambia ukweli. Mimi naambia mother ukweli, nikamwambia mother, hii TikTok, hii pesa utapewa lakini wewe utakuja kunihurumia kwa sababu nilikuchangia hapa. Because it will be a topic of the day every day.
Mamako ni sisi tumetibu. Sasa mamako 70 years old unamtibu nini? Mamako kama sio sisi, mamako hawezi kuwa. Kama sio sisi babake angepona. Kama sio pesa yetu babake angekuwa and so forth. Niliwaambia kama siku zenyu zimefika, ifikeni. I will try with whatever we have. That is why yesterday I sent the money ahead. Because nikisema tu hapa mtu ana Collo anata, you see, wao walipanga mchango hapa. Si walifanya mchango ya wazazi watujui. We don't know, we never saw any ugonjwa anywhere. Sasa anangojanga kila kitu yenye Collo ana Collo amepata accident. Ah, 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 ah. Collo ame nini? Amefungiwa nyumba. Ah, ah, ah. Yani ni mtu anangoja anything wrong with me to celebrate. Sawa sawa. Anything wrong with me to celebrate. Sasa nikamuuliza, when your parent was sick, nyinyi mlichanga. Mimi guy Boscan, I'm telling you. If and I can tell this one on front of 7,000 people. Guys, ikifika wakati wa msiba, najua venye TikTok ina treat msiba. I know. Ikifika wakati wa msiba, especially family, wewe, bibi, mtoto, mzazi. Kama una roho, hautawahi chukua usaidizi ya watu. Hautawahi chukua. That is why you see even most of these TikTokers wanafitanga mambo tu. Afadhali mtu wa sawa sawa. Ikifika time ya msiba, hawa watu hawana huruma
kabisa.
Haya, sasa nikakuja nikaambia Nyakwar, Nyakwar, nilikuwa nimefika hapa kabla Boscan ingie, nikaambia Nyakwar, tafadhali, wewe ni bibi ya mtu, wacha kuchukua kilio cha kifo cha bibi ya mtu ulete. Alinitukana, hakuna kitu wa kusema kunihusu. Nikamwambia traditionally where we come from, mtu abebangi kilio cha bwana ya mtu kwake, utaua watoto, utaleta chira kwa nyumba. Hakuna kitu wako ni hakusema. Sawa. Unaona huyo sister yangu anashonanga Nyakwar Janeko nguo, nilimpigia hapa kwa kamera. I think tulikuwa na Boscan manani. Nikiulizanga kwako, si ndio? Eh, nilikuwa na Boscan. Very I remember. Nikimuuliza nani alitumia familia yangu uchi ya Liz? Nyakwar Janeko. Sijaimshikia, sijaimpiga vita. Because nilishamweka kwa roho ni mwanamke mchafu, ako na roho chafu. So I deal with her akiwa mwanamke mchafu hivyo. Mtu anaweza roga bwana, aweke bwana kwa chupa, akae zuzu kwa nyumba, akinyongesha gifters. Ni mtu unaweza fikiria kuna akili? Ha? Bwana Nyakwar Janeko ni zuzu. Mpaka saa hii anatembea na zile vitu za nini? Ha? Juu ya uganga. Si alikuwa anataka kuua bwana Mombasa, akaacha ikaoza Mombasa. Kama si Amal kupiga duru hapa, kama sio mimi kupigia akina Mali Safi duru, bwana Nyakwar Janeko anaoza Mombasa. Si hiyo nduru nilipiga hapo na Nyakwar akaenda kuchota bwana Mombasa akaleta kwa nyumba. Msi mnakumbuka? Boscan can remember. Ni mimi nilipiga nduru TikTok after Nyamin, after sister mama Nyakwar kunipigia simu mimi Omondi FM. Akaniambia Collo, Bon to Mombasa. Nyakwar nie TikTok madho kong'o. Iti Nyakwar ako TikTok anakunywa pombe, Boni anakufa Mombasa. Nilipigaga nduru hiyo siku, my friend. The following day Nyakwar was in Mombasa. The following day Nyakwar was in Mombasa. Kama nadanganya mconfirm. Akaenda akamchota Mombasa, akamleta kumtibu kwa nyumba. Sawa? Eh. Sasa nikamuuliza hata kama ni gifter, saa zingine family comes first. Number two, huyu ni mtu umeishi naye miaka 10 na hawajaoana leo. Nyakwar si mtoto mdogo. Why would you treat your husband like that? Alinitukana na kumaliza. Hakuna kitu Nyakwar hajanitukana na TikTok. Hakuna. Sasa, and you know when anything happens she goes back to Liz. Kuma Liz, kuma Liz, kuma Liz, kuma Liz, kuma Liz. Because Nyakwar hanijui, hata Nyakwar hajui jina yangu ya tatu. Hata hajui kwetu kunakaa aje. So the only thing people use against me, kuma Liz spirit. Kuma Liz spirit. Sasa nikamwambia, wakati mtu amekufa unawacha familia imourn kwanza, unakuja kumourn kama mgeni. Jirani haiwezi piga nduru ya kwenyu. It has never happened. Jirani hawezi piga nduru ya kwenyu. Hey! Alinitukana hiyo siku. Mnakumbuka nikihost Mali Safi na Chini tu nikiwaambia. Nikiwafundishanga nikawaambia kuna vitu mnafanya vibaya. Alinitusi mpaka. Sasa guys, Sinanga vita na Nyakwar. Nyakwar ile vita niko naye ni nilikujanga nika introduce TikTok akona bwana. Mimi sikujua, Mali Safi alinipigia simu kama sijui. Sikuwa najua kwa live. Akaniambia akona bwana naishi na wao hapa because I used to stay with them. Sawa. He, akakuja kusema kuna mtoto mmoja, sijui watoto wawili. Mimi nikamwambia Mali Safi, first born Nyakwar ako form 4 sijui form 3, ule Harris. Huyu kijana ni mrefu sana. Akakuja kusema huyu mtoto wa sister yake, nikamtega mbele Nyakwar, wacha kukana watoto. This is so wrong. Wacha kuficha watoto. Cindy akakuja akatoboa TikTok, eti Nyakwar kuna watoto wengine. Nikamwambia, nikamtext, wacha kuficha watoto. This is so wrong. Utagiftiwa watu ukiwa na watoto 10. Cindy akaanza kuweka hao wengine hapa. Sio sijui analisha mayatima, mayatima gani hao ni watoto wake. Hiyo ndio sasa inakuanga imemuuma. Because mimi guys, mimi sijawahi kuficha, Boscan anajua. Sifichangi, mimi nasemanga ukweli. Ukiniuliza kuhusu mtu kama nasema huyu naye yenyewe ni hivi. Sasa alikuja kusema hao ni mayatima. Conversation knows anawaitanga, by the way, anawaitanga mayatima. Anawaitanga mayatima, I know. Nimekuwa kwa live zake. Sasa vitu kama hizo ndio imefanyanga akinipige vita most of the time. Sawa, most of the time is guys, sija kuna siku nimewahi tusi kuma ya Nyakwar, kuma ya mama ya sijui kuma ya mama yako, na kujanga namguzisha facts tu, namuuliza tu swali, anakasirika. Namuuliza tu swali. Juzi nimemuuliza hapo Nyakwar, mbona uchukue kilio cha Zaka Pela uweke kwa nyumba yako na unajua umeolewa? Alinipiga vita 3 days. Akaenda kuchukua OB, akaenda Nyakwar, wacha nikwambie. Nyakwar, enda uchukue OB International Police Headquarters in New York kwa Interpol. Enda uchukue OB kwa New York Police Department. Hauwezi nistua na OB. Hakuna siku tai nichukulia OB pale popote. Na nilikuambia ukitaka kwenda kunichukulia OB, ende na video ukinitukana. Onyesha askari, askari nataka kuripoti huyu mtu lakini ndio hii video nikimtukana, sikia venye namtusi kwanza. Sasa unipe OB yake na yake nimpelekee na yangu. Mnakumbuka nikimwambia hivyo? Ukitaka kunichukulia OB, ende ucheze recording ukinitukana kwa police station kwanza. Go with the recordings to the police station, alafu wacheze wasikie venye nanitukana, alafu wakupee OB ya mimi kukutukana. Hivyo. In other words, siwezi Boscan, naweza tusi Boscan anyamaze, aende anichukulie OB. Si ni kweli? Si Boscan hawezi nitusi ni respond, alafu Boscan aende kunichukulia OB. Which one? Kwa hivyo mkuki kwa nguruwe si uchungu. Ha? Mkuki kwa nguruwe si uchungu. Kwa hivyo ambieni Nyakwar Janeko, sina issue na yeye, lakini I will always tell TikTokers the truth. Zaka Pela ameaga dunia, apende bwana yake, arudi kwa bwana, walae familia. Mwambieni nimesema hivyo. Zaka Pela ameaga dunia. Sasa arudi kwa bwana, atoe bwana kwa chupa, walee familia. Kidogo atoe bwana kafara hapo.
Eh?
Sawa. So Zaka amesha kufa, arudi kwa bwana yake, atoe bwana kwa chupa. Walijua penye walienda huko, na sitaki kutaja mtu mwingine atapata stray bullets hapa. Penye walienda na huyu mtu pale Ukambani. Enda huko ambia huyo mganga, ule mtu uligangua sana akaaga dunia. Nilimpea pressure ya kudivorce bibi yake akaaga dunia. Nilimpea pressure usigift mtu yote akaaga dunia. Nilimpea Zaka Pela alikufa kama anaomba Lion TikTok. Hatujasahau, mimi siogopi mkufi. Alikufa kama akina Nyakwar wanamuomba Lion. Lion! Lion! Lion akazima. Akazima. Akazima, akazima. Hata Heri Boscan aombangi gifters wake chochote. Zaka alikufa Nyakwar akimuomba Lion TikTok. Lion! Lion! Lion ama usuke. Tuma Lion. That is why even that wife never wanted to come here because this one pushed the divorce. Pushed the divorce. Umeelewana? Zaka amekufa akiitishwa Lion TikTok. Amekufa akiitishwa just 2 hours before he passed away. Alikuwa anaitishwa Lion na Nyakwar. Walisotesha huyo mbaba mpaka last coin. Tuma hata kama huna. Tuma hata kama huna. Now that is what walifanyia Snow White. Snow White alienda wapi? Snow White used to be big like this. Snow White alienda wapi? Babes, alafu wako na jina zingine. Babes. Babes, babes, tuko kwa ndege. Babes, tu, babes. Babes, babes, tuma, tuma. Babe, nauza nguo, ninunulie hii. Nunulie hii. Mix and match, mix and match. Walisotesha Snow White. Shiria kwa wapi? Shiria kwa wapi?
Walisotesha Chiri the same. Chiri mwendenga Chiri hapa. Chiri aliwacha kugift in 1935. Wanachukuaga gifter wananyakua. Wanaweka kwa sako. By the time sako ina break hivi, ra. Hauna chochote. Hauna chochote. By the time sako ina break, hauna chochote. Gifters can confirm kama nadanganya. Gifters can confirm kama nadanganya wa confirm. Kama umewahi kuwa rafiki Nyakwar Janeko ama sitaki kutaja Jennifer because Jennifer nilisema nikianza hii live you will receive stray bullets zenye sio zako because of your association with Nyakwar. Okay? So this is not about Jennifer, but you will receive stray bullets. Wana, guys, I have gifters wameconfess kwangu venye. Yani, you see kuna mwiti alisema eti during summer tides Nyakwar walikuwa kwa call na Jennifer na magifters hapa chuki end to end call. It is true. It is true. Wakisha kuweka kwa shimo hivi wakufunge hivi. By the time they are done with you, ukibreak kwa hiyo bond yao, you are very poor. Uko na deni, uko na depression. Snow White ako wapi? Snow White ako wapi?
Focus na shimo.
Snow White ako wapi? Aliitwa my love, babes, my love, my love. Alinunua two pieces akachoka. Nguo ya 3000 anauziwa 10,000. Wale wakati walikuwa wanauza nguo sio Kimau. Nguo za nani? Nguo za ule mama anaitwa nani? Ule mama ile huyu gift alikuwa ameleta bale za nguo Kenya. Nguo za 2000 walikuwa wanauza Snow White 7000. So I'm warning people, akina Noela, you will go bankrupt. Margaret Akai. Margaret Akai alileta bale za manguo hapa from Dubai. Na kwa walikuwa wanauza hapa. Walisotesha. Fu. Snow White ako wapi? Snow White ako wapi? Akuje kwa kamera aseme kama hata anaweza tuma lion sahi. Snow White, jikusanye pesa yote uko nayo tume lion nikutambue. Walimaliza huyo msichana. Nikakuja TikTok nikasema check on your gifters. Snow White was crying on camera. Nyakwara kwa live huko na watu wengine akiendelea kudrain. Nikaambia Snow White nini? Enda kwa Mungu uombe. Alafu toka TikTok kidogo, deactivate TikTok kidogo ili hiyo kitu sikuhit sana because I know them, they don't check on their gifters. Wamedrain Zaka Pela mpaka the last breath. Tuma lion, tuma mtu anahema na aga, tuma lion mpaka akianguka chini akitumanga lion. Wamedrain Zaka Pela mpaka the last coin. Ni pressure imeua huyu mzee. Alafu the same same maggots wataenda kusimama kwa sanduku hivi. Murogwe na mkufe. Zaka waroge mkufe. The same same maggots utaona kwa sanduku. Nyinguo ngiwegi chini matakatifu amin. Unashindwa. It is sad. The same same maggots utaona kwa matanga Zaka Pela wakisimama hivi kwa sanduku. Huyu ni wewe. Wah, haki lion zako zilikuwa zinaroa vizuri. Hebu tuma moja hapo kabla tuweke kutukuzike. Hebu tuma lion moja hapo. Zak, hebu tuma moja. Walidrainisha huyu mtu mpaka. Snow White ako wapi? Snow White ako wapi? Kama gifters wanaweza toboka TikTok, hakuna watu wamedrain gifter kuliko Nyakwar na Jennifer. Jennifer, I'm sorry you are receiving stray bullets. Hakuna watu wamedrain gifter TikTok kuliko hao wawili. If gifters can just open up hivi, waanze kuongea. Yaani wakiwa kwa soko wako kwa kona, babes ni 5000. Hakuna kuna kitu Chicha alisema. Chicha alisema ile siku walienda safari that hao wako na pesa lakini hawezi toa. Ona venye mimi naekanga fuel naenda kuona mzazi, naeka fuel naenda wapi? Hakuna kitu wanaweza fanya na pesa yao. Wamezoea like kuna mtu yake, kuna mtu ako naye atanipea. Babes, tunaenda safari, flight ni 15,000. Ni bouquet to and fro. My love, oh my love, abuju buju, my love, my love, my love. Gift akisikia hiyo my love anafikiria amefika heaven. Analipa. Babes, tuko stop hapa, tumesimama hapa biguni, tunanunua fruits. Babes, tuko kwa biguni tunanunua fruits. Ndege imesimama kidogo. Fruits ni 10,000, my love, my love, my love, my love. Babe, tuko tumefika Ahero. Tumefika Ahero sasa tunapeleka mwili. Gari yetu imepata pancha, tuchenjie gari ingine my love, leta gari ingine. I swear they are always on constant calls. Hakuna TikTok najua kwa on constant call na gifter kuliko Nyakwar. That is why ile siku niliambia Davinski, Davinski run. Na I told him, niliambia Davinski hata heri madhara ya Geoffrey comedian. Hata heri madharau ya Geoffrey comedian is better. Nilimwambia, I told Davinski, Hata heri madharau ya Geoffrey Comedian, hii ya Nyakwar Janeko itakupeleka depression. Ni timu kupewa, timu kupewa. Sasa nikiongea ukweli kama huyu mtu anakuja kunikanyaga. Mtu anakuja kunikanyaga. Mtu anakuja kunikanyaga. We know very well pesa ya bure ni tamu. Lakini look at the afya ya huyo gifter. Angalia huyo gifter. Some of these gifters wanafanya kazi night shift, double shift ili watume lion. I'm telling you the truth. Most of these gifters, Boskana kwa majua anaweza sema. Most of these gifters wanafanya double shift. Ndio hata lion gurume hapa. Mtu amekaa tu kwa mganga saa verify. Oh, huyo. Ile siku nilikuwa nina explain kuhusu mganga, maana najua tunamaanisha. Mganga amesha verify. Ah, huyo atatuma, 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 atatuma. Oh, atatuma, atatuma. Unafanya kazi, utatuma. Most of gifters wanafanya double shift ili lion gurumi hapa. Na haigurumi kwa sababu yao. Only loyal gifters. The rest ni kulazimishwa. Sawa sawa. The rest ni kulazimishwa. Kwa hivyo mimi sina vita na mtu, lakini when you are draining your gifters, check on them. Check on them. Somebody called me the other day. Check on Snow White. Kwa sababu gani? Snow White alitumia pesa ya wazazi wote, kila kitu yote kufurahisha hao mama. Wakishakula wanakuacha hapo. Wakishakula wanakuacha hapo. Sawa. Kwa hivyo tafadhali, Nyakwar Janeko, Zaka Pela ameshakufa. Ombi langu ya mwisho, chukua bwana, rudisha kwa mganga. Alikuwa mechanic mzuri sana, very good mechanic pale Jogoo Road. Chukua bwana sasa, rudisha kwa mganga, afufue bwana, enda kuishi na watoto vizuri. Sawa? Zaka Pela ameshakufa huo. Sasa chukua bwana, rudisha kwa mganga, ambia mganga sasa fufua yeye. Fufua yeye aanze kuishi kama bwana. Tumeelewana? Na huyu jamaa alikuwa anatandika umama. Hey. Lakini anyway, ama hata ana deserve kurogwa. Alikuwa anatandika umama. Hey. Hey. Huyu mtu sio rahisi hivi mnafikiria? Alikuwa anatandika nao kwa apartment. Bro. So tafadhali naenda penye ulienda kumroga, rudisha bwana sasa. Nyakwar Zaka Pela amekufa. Sawa? Eh. Usakamua yeye akaaga dunia. Sasa rudisha bwana. Rudisha bwana sasa kwa nyumba, enda kwa mganga afanye nini? Ah, tafadhali. Mimi vita huwezi nipiga vita. Wazazi wangu wako over 70 years old. Unaweza waombea wakufe. I have no problem. They have lived the best. Okay? Yeah. Ndio mamangu afike 70, father afike 70 something, almost 80. It means wameishi. Nilisikia ukisema jana ati oh, mamako atakufa tu, babako aage. I'm okay with it. My friend. Wamelea watoto wote, the last born is 24 years old. Last born wetu mwenye ananifuata is 24. Hakuna mtu mamangu anamsomesha, hakuna mtu babangu anasomesha, hakuna mjukuu anasomesha, hakuna anything. So if you want them to die, them die. They are good. Wameshamaliza kila kitu. Boma walijenga in 1998 before I was born. I was born when boma yetu was 1 year old. Nyakwar, nionyeshe boma yako, uko na bwana. Nionyeshe boma yako ni strip naked mpaka town. Nyumba ya mama yako iko on to your marks. Mimi nilijengea mama yangu nyumba. Ina hiyo pesa unasema sinanga naishi Kayole. One day, one day utakuja kuona nyumba nilijengea mama yangu. Nyumba ya mama yako iko hivi. On to your marks, set, ianguke. That is why Nyakwar akienda kwao anamulika kwa kina Flaqo. Akienda kwao kwa kina Flaqo, guys, kwa kina Flaqo. Ndio hii sitting room ya kina Flaqo. Mbona hamulikangi nyumba yao? Hamulikangi nyumba ya mama yake na hii pesa yote amenyonya gifters. Hii pesa yote amenyonya gifters, mbona hamulikangi nyumba yao? Mwanamke anasaidia. Guys, parents can tell. Boscan is a parent maybe. Wa kike ndio wanasaidianga. That is why boma inaweza kuwa na vijana saba, lakini msichana mmoja atainua hiyo boma. Boma inaweza kuwa na vijana saba, lakini msichana mmoja hivi atainua hiyo boma mzima. Because ladies always remember their parents than men. Mimi nikishaoa nitafocus na kuplease in-laws na bibi, kuplease in-laws na bibi, lakini msichana anaangalianga boma. That is why most of these ladies unaona hapa, lakini wamejengea mama zao. Look at Cindy. Sevans ako hapa hana kitu ya kufanya. Look at what Cindy has done to the parents. Tutumie example. Cindy hiyo pesa amejengea wazazi akajenga mpaka nyumba ya kuku, angekuwa sana nunua shamba akajenga. Lakini wasichana wanafikirianga wazazi. Sawa? So Nyakwar, I dare you.
Enda jengea mama yako, wacha kutoa boma yako, hujatolewa boma. Bwana yako hajakutolea boma in the first place. Wazazi wenye ulikuwa na address, wazazi wangu walijenga in 1998 kabla uanze kama ukiwa mweusi, kabla uanze kupaka mkorogo. Mama yangu na babangu walijenga in 1998, one year before I was born. Sawa? Wewe uko TikTok, kelele na kulia, mwanamke 43 years old unalia kwa kamera. Unalilia gifters. Uite my love, aki babe stop. Stop. Nimekuwekea 20K hapo, stop. Sasa anapanguza uso, sasa wekewa 20K. Anaanza kucheza nyimbo za kusifu Yesu Kristo. Itakuwa sawa siku moja bana, kama kuna mtu kuna sympathy TikTok ni Nyakwar Janeko. Gifters hawajuangi. Sympathy kama panga panga sympathy kama panga panga sympathy kama mtumie pesa uone kama ataendelea kulia. Mtumie pesa uone one day tu, tuma hata by wrong number. Tuma tu Caroline Auma, tumie 40,000. Uone kama atalia. Uone kama atalia. Wame master, alafu kuna most of gifters nao wanawake wameenda wakafunga hivi. Sasa hey babes, babes stop, stop, stop. Usilie, usilie. Babes, umeona message, umeona message. Anarudi sawa. Anarudi sawa. Sasa kama anatusi mama yangu ati ni kwamba baba yangu ati ni mgonjwa atakufa, enda jengea mama yako. Enda jengea mama yako. Hata Jennifer amejengea mama yake. Hata Jennifer amejengea mama yake, enda jengea mama yako. Ndio kuja utusi wazazi wangu hapa. Nilijengea mama yangu in 2022 after kujenga nyumba yangu. 2022 wewe ulikuwa mweusi. Mimi nilikuwa najengea wazazi. Do you know what I do for a living? Ha? Ama unafikiria tukiwa poor on TikTok we are poor in life? Do you know what I do for a living? Ha? Ha? Hata Cindy amejengea mama yake akatuonyesha. Jennifer amejengea mama yake. Bansi amejengea mama yake. Cheryl Gabriel amejengea mama yake. Waenda jengea mama, acha kumulika kwa kina Flaqo na kulia TikTok at your age. You are a disgrace to the women society. Wewe ni aibu kwa wanawake. Unalia mpaka bwana ya mtu amekufa, unalia kwa kamera. Bwana ya mtu amekufa Amerika. After kumnyonya pesa, compare pressure, unalia kwa wewe ni aibu kwa wanawake. Lazima nikwambie ukweli, hakuna penye utawahi nipeleka. Hakuna penye utawahi nipeleka. Enda jengea mama yako, ambia bwana yako umemroga, enda peleka bwana kwa, hakuna bwana atawahi kupigia boma. Nyakwar, hakuna bwana atawahi kupigia boma. Boni amekupelekea mahari. Hakuna pahali utapigiwa boma pahali. Chukua Boni, peleka kwa mganga. Mwambie mganga afufue yeye, arudi normal. Akisharudi normal, ambia Boni aenda kutolee boma. Wache ibu dogo dogo TikTok. Ushatengeneza pesa, mwanamke ndiye anatengenezanga boma. Hata haka unakaona hapa. Ndio nani kaambia kula hapana. Tulianza mbali, lazima tufike penye tulienda. Mwanamke ndiye anatengeneza nyumba. Mwanamke ndio boma. Mwanamke ndio nyumba. Enda jengea mama yako. Nyumba ya mama yako inakaa on to your max. It is ready to fall. Sawa, mama nyumba kinyesha, mama anasimama kwa kona moja mpaka mvua ishe. Bado kunanyesha. Chungwe chungwe mama kwa dhirumu. Itaisha tu, mvua iko karibu kuisha, simama tu. Chungwe chungwe kanyo. Mvua ikinyesha mama yako anasimama kwa kona moja hivi na wewe unalia TikTok. Wacha ujinga. Nitakwambia ukweli mpaka siku ya mwisho. Sijai kutusi, siwezi tusi kume mama yako huku hizo sinanga. I just tell you the truth. Hautaisikia matusi mbaya kutoka kwa mdomo yangu. Sijui natusi watoto, natusi kume ya mama za. Lakini ukweli ndio nitakwambia. Sawa? Enda jengea wazazi, wacha kulia TikTok kila siku, you are old. Rudisha bwana kwa mganga, akuje, akishakuja akae normal, atafute kazi ile mechanic alikuwa anafanya, aende mtoe boma. Pesa umesave save kidogo, enda jenga nayo ushago. Enda jenga nayo ushago. Dhako ber gi dalane, dhako ber gi rangae. Ni nini usikii? Mwanamke ni mzuri na boma yake na geti yake. That is what women are defined of. Success is not a measure of sympathy on TikTok. Success is not a measure of how many lions you receive.
Hapo sasa.
It's what you do with the lions. Tolea mama yako nyumba inakaa kuanguka huko. It is what you do with the lions that is called success, not how many lions you receive. Sawa, tolea mzazi aibu, tolea mzazi aibu. Nikiwa kijana mdogo 22 years old, I was building for my mother. One day utakuja kwetu uone nyumba nilijengea mzazi. Uone mamangu anyeshewi. Mamako ananyeshewa hero, ipeko pirika i TikTok. Ikwicho ka puth to janyuol thagore dala. Ikwicho ka puth to mama ni kwicho i center. Ikwicho ka puth to janyuol koth go i dala. Aibu unafika kwenye naanza kumulika kwa kina Flaqo.
Unafika kwenye naanza kumulika kwa kina Flaqo. Nikikuongea unakuja kunitusia bibi hapa. Unaweza fikia urembo ya Liz. Unaona Liz akipaka makeup. Toa nguo tuone venye unakaa kitunguu saumu. Urembo wako inaweza, kuna mtoto wako mrembo kuliko Liz ama kufanana na Liz? Ha? Kuna mtu kwenye mrembo kama Liz? Toa nguo kwa kamera uone venye unakaa. Ha? Tumbo imemwagikia mapaja. We, tuheshimiane. Enda tolea wazazi aibu, achana na mimi. Tolea wazazi wako aibu. Hata huyu Boscan mnamuona hapa, lazima awe anashughulikia watu wa kwao. Hii stara yote iwezi kuja kama kuna aibu nyumba yake, nyuma yake I mean. Unaondoanga aibu kwanza alafu unakuja kufocus kwa TikTok. Ondolea wazazi aibu. Ondolea wazazi aibu. Enda jengea mamako, peleka bwana kwa mganga mwenye ulimpeleka afufuke. Wacha kunitukana kuma yangu kie kuma ya Liz. It is me, I'm telling you facts, sikutusi mimi. Tolea wazazi aibu. Tunakuja Kisumu, naenda kumulika kwinyu. Tunakuja Kisumu. Tunakuja Kisumu kuzika Zaka. Kwa kina Zaka na kwa karibiana hivi. Na nakuja kumulika kwinyu na kamera. Nakuja kumulika kwinyu na sichangiwi ya kukuja, silipiwi ndege. Sawa, silipiwi ndege ya kukuja, nakuja kumulika kwinyu watu waone aibu. Tolea wazazi aibu. Mama nakaa kwa nyumba ya matope. Nyumba ya matope. Mama ya mtu anakaa kwenye unalia TikTok usiku yote ulali. Mama yako anakaa kwa nyumba ya matope or chuodho. My mom was nyumba ya matope how many years ago? Kwetu hata kuna nyumba ya matope, hata jikoni si ya matope. Usiku mani kwa kina Flaqo ukifika kwenye unaficha kamera na mkono hivi. Akifika kwao anabeba kamera hivi. Kwa kina Flaqo anafungua kamera. Kwao anazima kamera. Tutakuja kukumulikia boma uone. Saidia wazazi. Saidia wazazi. Nonsense. Jennifer amezangia huyu Jennifer anafanyanga malaya lakini nampenda sana. Jennifer nampenda sana. Sharp girl. Akona ka 65 kake, mzazi amejengea pale, akona hesabu zingine hapo. Wewe unafanya nini? Nonsense. Anyway, endeni mwambie vile nimesema na nimemaliza. Anaweza nitukania bibi tena. Sawa, ama anaweza niombea wazazi wakufe, wale wameshaishi maisha yao. I've been telling them every day. They can go, wanaweza zima wakipenda. 80 years old, 70 years old, those ones wamekula maisha wamechoka. So usiniambie tu wazazi watakufa. Niliambia Geoffrey the same thing. Geoffrey told me, "Collo, your sick mother will die." What did I tell Geoffrey? Hata akikufa sasa niko sawa. Wameshaishi 50, 70 years old. I'm okay with them. Nonsense. Haya, Boscan pole, pole. Saa zingine lazima niseme ukweli kidogo. Kuna vitu kiniumanga sana. You see?
Wala. Mimi niko tu nasikiliza mtaratara unavyoenda.
Hey, jana nilikuwa na wewe kama nimefurahia jana. Nikipigiwa simu ati mzazi ni mgonjwa. Kasto hii turmeric hii kitu imebleach. Kitu imebleach hapa nakuja. Hey, hata wacha wakufe sijui wafanye nini. Wazazi sio wagonjwa wewe. Wakati mamako alikuwa mgonjwa hapa mkachanga TikTok kuna mtu alikuuliza? Ha? Kuna mtu alikuuliza? Tuache ujinga, tuache kelele. Sawa, tuache kelele. Kuna age inafika na heshima. Kuna age kama ile Lady Jacqueline inakuja na heshima sasa. Age inakuwa inakuja na heshima. Nyako heshima. Kuna age inakuja na heshima. Au gombani na vijana wadogo. Aya, Nyakwar, mimi na Harris, I'm 4 years older than Harris. Huyo firstborn wako. I'm 4 years older than him. Ukweli ama uongo? Huyo firstborn wako si mimi ni 4 years older than him ama si rafiki yangu?
Eh?
Ha? Huyo firstborn wako si tuko age mate sama? Na ni mrefu hata kuniliko.
Kwani Apolis ndo mkubwa?
Hapo ndi gani ya kwanza anafichanga watoto TikTok akawaita mayatima.
Eh.
Na kwa sasa kuna mtoto mkubwa hapa. Kwani Cindy hakusikia Cindy akisema? Ni venye huyu mtoto ako boarding school. So most of the time ako kwa nyumba, ako boarding school. Ama watu wa Kayole hawajui. Na ni mimi nimeishi na Nyakwar kwa nyumba. Wacha kuficha watoto. Ukishaza watoto 40, sema hawa ndio wangu. Zaka Pela ameshakufa. Sasa toa siri zako TikTok. Leta watoto, you will still be supported. Nonsense. Unikanyage tena. Nitakuja kumulika boma yenu Kisumu. Wewe unacheza na mimi. Mama kukinyesha anasimama hivi kwa corridor. Mvua iishe. Unanitukana. Unatukana mamangu analala kwa bedroom. Bedroom inatoshana na sitting room yako. Mama yako kikinyesha unakaa hivi. Bado anangoja mvua iishe. Nyakwar. Hapo nani Karo. Koth chwe nyere, koth chwe. Mama chunga chunga, chunga chunga abro gedo ni. Abro gedo ni. Olund mi.
Enda unitusie bibi tena. Takataka. Haya. That is the end of the addressing the nation. We can come back. Guys, I'm sorry for those who are watching me. Sometimes when somebody go low, you go below the belt. Sawa. TikTok ni kuweka mtu pale amemweka. If I used to be your role model, I'm sorry. Go and look for another role model. If I used to be your role model, I'm sorry. Look for another role model. TikTok, I'm the toxic part of it. Mtu akienda chini, enda chini ya belt, ingia kwa mkundu yake. Soko mkundu na vidole hivi. Weka mtu pale amekuweka TikTok. Hapa TikTok hakuna mama ya mtu. Hawa mama wazee watoke TikTok. TikTok ni vijana, mimi kama boss kanaona vijana ni warembo. Hao ndio watu wanatakikana hapa, watu nice looking, watu bado kuna nguvu za kiume. Mtu bado unaweza wekelea. Ule ukipanulia miguu hivi si utakimbia. Nonsense. Ati Steve Nice pia anani address. Steve Nice, wewe uko na hasira juu anapenda amekukamua yote. Hana amekamua pesa yako yote, sasa uko na hasira. You think dating Anabeta is easy? Huh? You think dating Anabeta is easy?
Focus na shingo.
Steve Nice, wewe ulifikiria kudate Anabeta? Anabeta ni mwizi, ni international thief. You think dating Anabeta is hata kama account zako za uliza Samir. Samir alikosa mpaka fare ya kurudi Amerika. Samir alikosa mpaka fare ya kurudi Amerika nikiwa na yeye. Samir was at my place. Alikosa mpaka fare ya kurudi Amerika juu ya Anabenta. Wewe Anabenta amesha kukamua pesa hapo na unakuja kuanza kunitukana kwa kamera. Nimekufanyia nini? Nimekufanyia nini, Steve Nice? Hana amekubeba ndogo hapo mpaka nakwambia, oh, kama una pesa siwezi kukudate, anakubeba ndogo mbele ya umati yote.
Kuja shida.
Mnajifanya mambo relationship inatetemeka, lakini mnafunika kwa umati, mnafunika kwa public. Anabeta kuna pesa atakupeleka. Hana kawangi 6 month relationship. 6 months hawezi maliza na relationship. Anakuja anakamua, anaenda next. Anako na wanaume hivi kwa inbox. Ako na wanaume hivi magifters kubwa kubwa kwa inbox. Anakuja 6 months anaenda nayo. Wache kushinda umenitusi. Wewe ni mtu naheshimu sana.
Ah, ah, heshima ni mbinguni.
Sawa?
Peleka.
Unakaliwa na 24 year old girl. Anakamua pesa yako unaletea hasira. Anakamua pesa yako unaletea hasira. Anakamua pesa yako unaletea. Hannah Benta is a business lady. Hannah Benta has no time for relationship. She's a business lady. Wewe umeona Mkikuyu mjinga? Umeona Mkikuyu mjinga? Uliza Samir, uliza kina RBO. Umeona Mkikuyu mjinga wewe? Wapi ule Mkikuyu mjinga? Ha?
Ah,
Tuheshimiane bwana. Tuheshimiane. Mimi sitaki kutusi juu ile heshima unanipeanga. But one time when my dad, my mother was sick, you helped me. And I do acknowledge that one a lot. Sijai kutukana TikTok. I've never addressed you anywhere. Hii ni mchambo kawaida. Steve kuna kichwa kubwa, hizo ni kawaida. Sawa?
Usawa, usawa
Ukishakaliwa na mtoto mdogo unaletea hasira.
usawa.
Zimeandikwa kila mahali. Eh?
Pesh, Pesh,
Eh?
Amesema umwanike.
Pesh, Pesh.
Amesema ameniambia muambie anianike.
Sina time yake, si hata niko na watu, sina time.
Una Skola, unajua nilisikia anaitwa Skola.
Hebu na mahali niko.
Ayawa, sasa huyu alete
Narudi narudi
Skola singoja.
shida yake ni nini?
hebu na mahali niko, narudi kwangu next week.
Aha.
Mimi sina time na yeye, sawa?
Wa JB ametuma zote. Guy Pesh.
Si zangu ziko Telegram. Hujazipata?
Mimi siko Telegram.
But hii ni damage control kwa sababu gani, Lady J?
Zangu ziko Telegram.
Kwa sababu za Pesh tuko nazo, Pesh tuko nazo Telegram, alafu it was not about, ngoja ngoja ngoja, it was not
Zangu ziko Telegram, si nilipewa bure. Kwani umeziona saizi Lady J, wewe hujakuwa TikTok. Zangu ziko Telegram.
Mimi sionangi hizo vitu.
about Pesh.
I don't unless people send to
Ziko Telegram
Sema hata mimi
me.
zote.
I don't go look.
nimeona saa hizi ni yeye ametumia, ni yeye ametumia.
Hii ni ashaharibu. Unajua shida ni nini? Mimi hii
Yeah.
Sasa anaingisha Pesh hapo kwa nini?
nini?
Kwa sababu Pesh hakukuwa hapa,
Mimi sio mimi nimemwanika. Mi hata nimeitwa na pale niko.
umeitwa.
Mi nimeitwa.
Alafu ni damage control ndo watu sasa waanze kushambulia Pesh na deal na hii yake damage control.
Yeah, sikuwa online. Jacqueline T, I was not online. Yeah. Msafi, welcome darling.
Lady J, enda Telegram zangu zimeandikwa mpaka za mkundu. Huku kuna Wakenya wengi. Ii, zangu za mkundu zimeachiliwa. Huyu ndiye
Lakini Pesh anajua kupeana mkundu guys, Pesh anajua kupeana mkundu.
na kwanza ukipatia mtu mwenye ulikuwa unapenda.
Apeana mkundu mpaka yani ndio nini? Alipeana mkundu vizuri guys.
Kwani Lady J, kwani umekuwa wapi?
Mpaka alikuwa usikia Pesh alikuwa anapeana mkundu Lady J mpaka anasema Kikamba, uyu asante Yesu. Uye ya. Ye ya mwambiki mbiki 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 mbiki.
Lakini niwaulize, mimi unajua hata kitu nashangaa ni huyu alikuwa ananicheka sijanyoa akiniita mchafu. Mbona hii yake inataka slasher ama fork jembe?
Pandisha pau, pandisha pau, pandisha pau.
Huwezi nyoa na nini?
Guys, pandisheni power.
Huwezi nyoa na makasi ama mashine.
We, nimetumanishiwa na yeye basi. Kwani ametoa wapi?
Ah, unauzaga watu wewe.
Mbona unataja?
Si Judge Muli amemtumia haki jamani.
Amepewa na Lady J, ametoa na Lady J. No, amepewa na Lady J.
Pesh, unasema kutaja nani?
Mimi mwenye amenitumia ameniambia nisitaje anyway.
Hapana, mimi si nimesikia anyway, kumeendaje?
Lakini hiyo
So Pau, sikiza.
Nakwambia nakwambia Pesh, Pesheri wewe, Pesheri wewe.
Pau, hebu tusaidie na kesi. Niko na kesi.
Mbona hiyo manywele ni nyingi?
Niko na kesi.
Hey, hey, yawa, yawa.
Hebu nirudi nikaone hizo nywele. Wacha nirudi nikaone hiyo nywele tena.
Mtu hebu enda uijaribu kuifinya pale stop, alafu tuone kama tunaweza sambazia watu. Anyway, mtu anataka tu ani hit namba yake, mimi niko ready tu kusambaza. Pesha, hebu tufanye kazi ya Mungu leo.
Guys,
Lady J si ya kuzuia chochote, hapa sasa kuna kudanganya.
haki jamani, guys.
Akili Lady J alikuwa anauza nudes, anauzaga nudes huyu. Wacha tulifanya deal nyingine na Lady J guys ya kula pesa peke yake. Ile ana nini?
Nafanyaje?
No, sijawahi fanya hiyo judge.
Ile
Judge wewe, haki mtu anisaidie na hii kesi.
mimi hata mimi
Ngoja kidogo.
Guys,
you know I don't do, you know hata mimi
Hata nani
guys,
sifanyi hizo vitu.
LJ please, LJ please.
I have a case against Judge Muli. Nisaidie hapa Pau. Niko na kesi against huyu Muli.
Kesi. Nilikuwa nimetoka kidogo.
So Airbus, skiza Pau.
Hata naenda home.
So Airbus alikuwa ameniambia nitume hiyo vide kwa nani? Kwa Pesh. Sawa? That was a very easy transaction. Get Pesh's number, forward the video ya JB. JB alisema Pesh atumiwe. Kwa hivyo singepata mlawama, singekuwa na makosa, ningeforward tu venye alisema. Huyu jaji alafu anitumie my universe tano. Judge kusikia anaenda kupewa universe tano, ndio huyu ameenda akatafuta Airbus huko nyuma ya tent mbio mbio, ameshatumia Airbus video ili atumiwe pesa wapi? Kwa Cash App, waelewa? So yeye sasa ni hiyo ndio venye nime lose universe tano, hata kama ilikuwa universe moja bado nime lose.
Wow, wow.
So mimi niko na kesi against this judge.
Hata
He is a selfish prick. Ye ni takataka ya munispa.
hebu ni ya basi akuje tu akutumia universe moja ya wa
Yeah. Si angenitumia hata moja though, huyo Airbus naye atumie jaja basi mbili, anitumie moja.
We.
Akimenes Menes pia kwa comment section anacheka.
Unasema mboga imekuponyoka kwa mdomo.
Alafu niwaulize mbona anaanikwa alafu
Imagine imeniponyoka tu hivyo. Yaani hiyo pesa nilisha budget nayo Paul.
na hiyo pesa simekuuma Lady J.
Unajua venye Kenya ni kugumu.
Hiyo pesa simekuuma aki.
Imeniuma. Kenya ni gumu bwana. Hakuna chochote.
Sahi nimeona stock ya omena na ya fish na ya duka pale kwetu. Sahi nimeona stock.
I'm telling you. Menes tuma Lion nikutumie tu. Unauza na Lion ama Universe.
Anyway,
Utapata judge ataenda kwa inbox ya Menes.
nani Pesh, Pesh,
Nikuulize
Acheze na Cash App.
Pesh.
Raf ulichukua ya Paulina?
Yeah.
Hiyo video tuna usisambaze ovyo ovyo, tunaisambaza kama pako.
Mimi sijatuma kwa yeyote.
Lion unagonga na ni tamu hiyo
Sawa.
No, mimi sijaituma popote.
video.
Sawa.
Nilitumia Pesh nikadelete.
Mtu anigonge Interstellar nimtumie.
Lakini niwaulize, Raf ulirekodaje hiyo video?
Hata ndio nataka kumuuliza alirekod aje?
Juu inakaa mnacheza. Lakini waulize, hebu nikuulize.
Pesh, unajua ilikuja aje? Ilikuja kwa recordings, vile ukiingia live unapatiwa ngwa recordings.
Hapana, Pau, ile video iko na mpaka max yenye mtu anapata. Hiyo mtu alikuwa anafanya screen recording. Eunice Sheila alikuwa na record screen recording. Yes.
Na
Alikuwa anarekodia apeleke Globe, ndio akapata nini?
Kwa hivyo si recording ya huko aje?
Akapata hiyo part.
but I feel ngoja Lady J, Rafmuli alitoa kwake venye ukiend live unakuanga na video ya like inabaki
Nakuulize. Rafumuli alitoa kwake.
Hapana, hii video Pesh Musawa, angalia hiyo video vizuri. Mtu ame screen record mpaka na viewers na amount of coins. Video ya kutoa kwa platform yako ukishamaliza live hainanga hiyo information yote, hainanga
Na mbona kuvaa suruali? Na mbona hajavaa suruali?
hiyo. Muulize.
Nashangaa. Alafu wacha hivyo Pesh.
Ah, hiyo muulizeni.
Na kuuliza kwa aezi jikuna na hiyo mafudhi mingi hivyo. Ile ni
Mimi hata nimeshtuka.
Unajua, ngoja wacha Paulo niwaambie kitu. Ilikuwaga winter.
Ile fudhi hapana, ile fudhi ni mingi.
Ilikuwaga winter. Ilikuwa winter. No, ilikuwa winter. Ilikuwa winter.
Mama, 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 mama. Menas ni inbox nikutumie. Ehe.
Guys, Menes amenipigia simu guys.
Ile fudhi ni mingi, ile fudhi ni mingi Raf kwa mwanamke.
Menes pewa na Pau, pewa na Pau.
Hey, unaweza ishuka mpaka ponytail.
Pewa na Pau. Iko kwa simu ingine.
Alafu hiyo manywele ukinyesha, hiyo nywele nzito hivyo, alafu unyeshe inakwama. Wacha niwaambie, mimi nywele yenye mliona ni venye nimenyoa, alafu imeanza kumea mea.
Alafu unajua nilimuuliza,
Yangu ilikuwa ile ndogo, after umenyoa inamea.
nilipigaga simu
Hii ya huyu eh,
nilipigaga ngoja nikwambie. Ngoja Peshi kwambie, nilipigaga simu nikamwambia, alikuwa ananibega ananiambia usitoe, nikamwambia siwezi, unanijua. Me I have done a lot shit with the huyu nani huyu anaitwa JB. Hata wewe Peshi unajua.
Ehe,
But nikamwambia siku moja tu utakuja utajisahau tu kwa hapa TikTok utajulikana because anajiachiliaga na mimi. Unajua mimi nilikuwa hata tukajoke, hata tulijoke na yeye, hata tulijoke na yeye,
exactly. Nitakutumia na nitakutumia, imetumwa kwa TikTok. Ehe,
tulijoke na yeye, tukiongea, akaniambia kwa simu, nikamuuliza by the way, mbona, akaniambia yeye apendai kujinyoa, apendi kunyoa, anangojea winter ishe ifanye nini ndio apeleke waxing.
eh, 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 ehe.
Juu atokaga madhundo. Of course everybody anakuwa na hizo vitu, so unanipata?
Yeah, lakini mbona yeye alikuwa anacheka wakati nywele zangu zilianikwa akisema mimi ni mchafu?
So mi
Hiyo yake ni nyingi, Rafuli, hiyo nywele ni extra.
nikawa na joke, nikakuwa na joke naye nikamuuliza kwani siku hizi madem kwa private call sasa namuuliza kwani madem wanavaga wigi huko chini?
Hiyo ni extra. Eh, eh.
Tukijoke tu. Msika amevaa wigi.
Ngoja. Raf, ngoja. Ngoja kidogo Raf. Inakaa, ngoja kidogo Raf nikwambie. Inakaa emoji ingine inakaa emoji ingine inaekangwa huku chini kwa TikTok inakaa na mafudhi.
Amevaa wigi.
Nani ashaiona mafudhi ingine inaekangwa ukipost kitu unaekewangwa hapo chini.
Unashangaa kwani amevaa wigi kwa nini? Unashangaa kwani amevaa wigi huko chini.
Unajua, wacha nikuambie Lady Jacqueline na Raf nani jaja.
Unajua mimi si unajua mimi ni mwanaume, mimi sijui hizo jaro.
Hebu ngojeni, mi hata naenda home. Nataka kusema jaji, imagine I thought that you guys were kidding. Sikuona mimi mpaka sasa hivi vile nimeipata and I'm like hizi ni nywele ziko kwa mafu.
But Paul, nataka ukianalyze, uanalyze na facts. Mimi nimekuja hapa nikasema wote wakaniingilia mpaka JB wakaanza kutoka mpaka Arwa. Unaona Arwa alishuka mbio. Ndio anajua what I was saying. Nilikuwa nasema ile hatia kukojoa na huyu JB.
Maybe JB anafikiria ni uongo Raf. That is the hata mimi I thought that ni uongo walai hivi na Bible.
No. Yeah. Me I don't lie guys.
Tangu juzi, tangu last week Paul hapa ananipigia simu ananiambia kona hizo vitu, namwambia uongo.
Me Pau.
Na mimi nashughulika, hata sijai mwambia nitumie because I thought he was joking. Unajua anashindanga kiniambia kona hiyo mafudhi, nasema ah, huyo ana joke tu, nakata simu. Kumbe anakuanga serious.
Nilikuwa namwambia by the way, niliambia Pesh usistuke ati sijui mafudhi mafudhi. Hao watu hawanyoagi wote. Nikamwambia serious, kama yeye hawanyoagi. Nikamwambia mwenye anakuchamba na hiyo mafudhi hata haiko kwa nini, si ati ni private.
Mtu anataka nimtumie anigonge dhao tano alafu anitumie mpesa nini 5,000 5,000 guys, pale hivyo mtu anaitaka tafadhali. Ah, chabure ilienda na muhindi lakini natumia mtu mmoja hapa best yangu. Ukiona nimekutumia jua wewe ni mtu wangu. Ah, hii lazima nisambaze. Mkitaka muende mnipeleke jela. Hii lazima nikule maharagwe, hapana tam.
Na alafu mbona amevaa hiyo dress hajavaa suruali?
Chukua mwenye nimekutumia, chukua, ndio hiyo nimekutumia.
Kwani
Hajavaa suruali.
ngoja kuulize Pau. Kwani chai imevuta watu wengi mpaka Indingori ako hapa anaitaka pia. We? Gosh.
Alafu
Nakwambia, unajua mimi sijawahi ona fudhi za mwanamke mingi hivyo Rafumuli.
hata mimi nimeshtuka.
At this time of errands. Mimi wacha nikuambie, sijawahi ona mtu ameweka fudhi mingi hivyo. Hii si unajikuna. Guy, aki Rafu ni mnoma.
What is that? Mpaka saizi nimeshtuka. Na mbona alikuwa anacheka fudhi zangu na zangu ni venye zimenyolewa alafu inaanza kumea. Nywele yangu ilikuwa imenyolewa alafu inaanza kumea. Alikuwa guys, haki hapa TikTok unacheka nywele.
Iko na sura red velvet.
Hey! Hii si Karura Forest.
Hizo fudhi.
Hii ni ile msitu.
Wacheni, ebu ngojea kidogo niambie watu, inakaa kama msokoto ya inzi mingi, alafu zimejaa mpaka huku kando kando ya mapaja. Guy.
Guy.
Alafu akaenda akajificha Pesh, alafu aliona amechoma, alafu akajificha.
Alafu ati picha zimesambazwa akaanza kutumia Lady J picha zangu. Ameanikwa anatumia Lady J picha yangu. Like
Yeah, by the way, Amenitumia, unajua sikuwa sijaipata. You know, hata sikuifungua, ameniandikia hapo sijui nini nini. Unajua mimi I don't best.
Ati mnachocha.
Si unajua
Watu
Nikuulize, mnaona ni kama
nitachocha.
hawaamini.
tunachocha? Sisi tunaweza chocha.
Wacha nishuke nitumie best yangu.
Wewe, mimi nishatumia mtu ameniambia oh my God, ako na fudhi hivyo.
Hata mimi nilikuwa na
Thank you. Hey, hey. Mi sijawahi furahia video kama hii. Kuna mwenye ananiambia wewe, wacha niwataje na jina wenye mnaniambia niwatumie na mtumi pesa. Kamba Princess, tuma pesa, hakuna za bure. Nani mwingine nimulike? Nani mwingine mkini inbox bila pesa eh? Hey, lakini anyway, wacheni sasa niwapatie story inayo, nawaambie ukweli ama mnanisikia kweli guys, ama mnisikii?
kusikia, tunakusikia.
Oh, asanteni. Sasa sasa
Pau tunakusikia manze jo Pau. Hey, hawa hii kitu ni tamu.
Unajua ameniambia aje?
Anyway, endelea.
Ati bora usitiki kusii ati.
nakwambia, unajua nini Lady Jacqueline, wewe Lady Jacqueline, hebu sikiliza, unasikilize aki my big sister. Unajua mimi mimi unajua mimi sijawahi ona mtu kwa hii age yetu amefuga fudhi hivyo.
Yes, nasikiza, nasikiliza.
Hata iriko ile ndogo ndogo yenye inaanza kumea inaeleweka.
Amefuga
Hii fudhi mingi hivi.
ile yake. Hey, imagine.
Hey, mwanamke mzima tap tap the screen kila saa tap, hata kupata hata kuenda tu kwa bathroom, kuenda mpaka kufanya self care, watu wamekataa because of tap tap. Ya Arabi Lady Jacqueline, kama fudhi ziko hivyo, makwapa iko aje? Tuangalie makwapa. Hey, hey, hey. Yawa guy, kwani kushevu ni dakika ngapi guys? Lady Jacqueline naweza kucheka.
Hey.
Unajua mimi nilikuwa nafikira mnadanganya. Yo, hizo ni fudhi za mwanamke mwenye anachapanga tap tap kila siku.
Na unajua nini? Na imagine the other video pia umeona ya ati pia umeona.
Nimepata zote ya Rabi, nimepata zote tu.
Imagine, imagine Pau. Guy, guy, guy.
Hii tap tap itaua watu.
Yani na ndio mimi mtu mwenye alinitoa kwa hizi stories za tap, tap guys, I know that sometimes I get broke, lakini hii tap tap saa zingine is the most useless thing. Na wacha tu niseme initoke. Imagine unakaa hapo for sijui how many hours, coins hata hazikuji, lakini umekaa tu hapo tap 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 tap. Hey, hapana. Mpaka unajikojolea kwa panty. Jesus. Anyway, wacha nicheke na mwenyewe. Haya, mmeambiwa shauri yenu. Haya, Pau, chukua mic, mimi nimechoka. Eh, wanga hata coins hazikuji, Jacqueline hazikuji. Mtu anakaa hapo anapata mbili, 10, coins 20. Aki watch them doing tap tap. There's a reason I don't of your time.
Lady Jacqueline, Lady J,
40 points. Yeah, 40. I swear to God. Yeah.
mimi sitaki kuongea sana kuhusu, I think nitaanalyze kwangu. Wacha niende.
Yeah, fanya analysis kwako, lakini Pau, unajua hujanisaidia na hii kesi ya Rafmuli. Rafmuli saizi anajifanya ameenda chai kwa sababu anajua
Aya, wacha niambie, wacha nitaambia yeye basi kuja kutembelee. On a serious note, that was not okay.
ashama.
Nini?
So huyu mu Pau, ambia Airbus anitembelee.
Na una network.
Hey, yawa. Hata mimi ni mmoja wao. Niko nayo. Can you hear me? Unanisikia?
Eh, but unakatika katika.
Pau, unanisikia?
Eh, unakatika katika.
Halo. Nena katika katika.
Unakatika katika.
I know, I know.
Eh.
Skiza, nasema ambia Airbus anitembelee siku moja yawa. Hata leo angenichua hata taka lion moja.
Hapana, si anaweza kuja tu akutembelea hata saa hii. Ameenda wapi?
Ai jamani, si ametoka, ashatumia Muli pesa kwa kasha. Muli ameni, hey, Muli wewe. Muli sitakupeleka rehab tena wewe.
Ya basi na yeye
Sitakutoa kwa street tena. I'm so mad. Mrafu Muli. Min B kuja hapa. Min B na Anponi hebu kuja hapa.
Aya, wacha niende. Lady Jacqueline, acha niende, nataka kufika home na kuambia niko mahali. Bye, sweetie.
Hakuna shida dear, hakuna shida.
Okay, bye.
Thank you for being here. Thank you dear.
Bye.
Thank you. Yeah, bye bye. Yeah, so guys, so ni hivyo. Wenye kuanalyze muendelee na kuanalyze. Sijui watu gani wako guest, but I'm done with this live guys. I'm pretty much done. Endeni kwa live zingine. Muni follow wadau. Kama huja ni follow, ni follow. Yeah.
Hiyo story ya JB sasa watu waende waanalyze. Wakuanalyze endeni muanalyze. Nimemaliza guys. Yeah, but kuna mtu alinichange maisha yangu anaitwa Nduta Right. Nduta Right siku moja. I will thank you publicly. Yeah. Ulichange maisha yangu. Ulinitoa kwa hizi stories za tap tap send roses. Yeah. So I am good. I can be broke, but I'm using my time better. So guys, nasema tena kama we ni mtu wa tap tap, usikae kwa screen 10 hours. Hata ukiona coins hazikuji, toka tap tap. Hakuna miujiza. Yeah, sometimes we sit there, we are not getting coins, but we are doing it to reconnect with other people on this platform. But if you think that you're doing it for money, don't sit there when coins are not coming. Use your time better. Use your time better, guys. It's a waste of time. Someone told me there's more money outside of TikTok.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.